Yes, mtazamaji wa VOT Media, ni kwamba ligi mbalimbali zinakwenda kuanza. Achilia mbali ligi kuu ya kandanda ya NBC hapa nyumbani Tanzania, ligi ya EPL pia huu ni mwezi wa kwenda kuanza, ligi ya Ufaransa na ligi nyingine kadha kadhalika zinakwenda kushika kasi. Kwa hiyo ligi zitakwenda kuchukua nafasi na taarifa kuhusiana na Mbappe, moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakihitajika pia kule Saudi Arabia, lakini mwenyewe amesisitiza kwamba sio muda sahihi wawe kwenda kule Warabuni kwenda kucheza soka. Na Mbappe hivi sasa anafanya mazoezi na kikosi cha timu B cha Paris Saint-Germain. Kwa nini anafanya mazoezi na kikosi cha timu B cha PSG Paris Saint-Germain? Mimi nitakujuza hapa cha kufanya, endelea kuwa na sisi. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, tuko sambamba sako kwa bako kujuzana kuhusiana na hizi taarifa mbalimbali za kimichezo na mwendelezo wake. Ligi kuu ya pale nchini Ufaransa itakwenda kuanza Ijumaa ya tarehe 11. Nazungumzia Ijumaa hii ya tarehe 11 saa 4 usiku kuna mechi ambazo zinakwenda kufanyika pia. Lille ana mechi yake dhidi ya Nice majira saa 4 kamili za usiku tarehe 11 ikiwa ni mechi pekee ambayo itafanyika. Lakini Jumamosi hii na Jumapili pia kutakuwa na mechi nyingine ambazo zitafanyika. Na PSG anaanza kucheza mechi yake ya kwanza ya msimu mwaka 2023 2024 dhidi ya Lorient, mechi ikifanyika ya Jumamosi majira ya saa 4 kamili za usiku. Kwa hiyo ukitazama utaona kwamba muda umefika wa kuanza kwa ligi, lakini nyota Mbappe hayupo kwenye kikosi cha wakubwa cha PSG. Mara kadhaa amekuwa akisisitiza kwamba anataka kwenda kujiunga na klabu ya Real Madrid. Ndiko ambako amekuwa akitajwa sana kwamba anaelekea huko. Sasa haya mambo bana yameendelea kuwa mazito, haya mambo yameendelea kuwa yana uzito wake. Sasa taarifa ni kwamba Mbappe ataendelea pia kufanya mazoezi na kikosi cha timu B cha Paris Saint-Germain kuelekea mchezo wao wa ufunguzi wa mechi ya Ligue 1 dhidi ya Lorient. Na kwa mujibu wa ripoti zinazotoka pale nchini Ufaransa ni kwamba Mbappe hataungana na wachezaji wenzake wa kikosi cha kwanza kwa sababu hatima yake bado haieleweki. Baada ya kugoma yeye kusaini mkataba mpya, hatima yake haieleweki kwamba anaondoka, anasalia, na kama anasalia anasalia kivipi, na kama anaondoka anaondoka vipi pia. Kwa hiyo hatima bado haijapatikana. Sasa kufuatia huo mgomo, PSG imefanya uamuzi wa kumweka sokoni. Walimweka sokoni tangu mwezi uliopita na kumuondoa katika kikosi cha pre-season kilichofanya ziara ya kujiandaa na msimu mpya. Kwa hiyo ni kama Mbappe hivi hayupo kwenye squad ile ya PSG ambayo inajiandaa na msimu mpya, hayupo kabisa, yupo kwenye timu ya vijana na lengo ni kufanya mazoezi ili kiwango kile kisipotee. Madrid inatajwa, lakini pia ameshawekwa sokoni. Kinachofanyika hapa ni Paris Saint-Germain kuhakikisha kwamba kwenye mkataba wa mwaka mmoja uliosalia wasije wakampoteza Mbappe bure. Kwa hiyo anachokitaka ni kumweka sokoni wapate kiasi cha fedha ili mambo yaendelee. Wakati huo pia ukitazama Mbappe ni kama anataka kumaliza mkataba wake na PSG ili akajiunga na klabu yake ambayo anatamani kwenda kujiunga nayo ya Real de Madrid. Unaona vipi PSG bila ya Mbappe? Tunakwenda kwenye msimu mpya, watu wa kufanya bashiri, kufanya betting, Mbappe hayupo. Kuna nafasi kweli ya PSG kutupa nafasi ya kutamba kupitia mikeka ambayo kimsingi tunaiweka pale ambapo msimu unakwenda kuanza. Tusubiri tuone. Komenti yako ni muhimu sana chini hapo. Tukie komenti yako ili kuweza kuendana sambamba na sisi, ndivyo? Mimi tunaodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlaya. Asante kwa kuwa na sisi. Mama Sabrina Fashion wako mtaa wa Kalunta hapa jijini Mwanza, na wanahakikisha kwamba nyumba yako inapendeza. Yaani kama nyumba yako haipendezi, basi na unatusikiliza na kutufuatilia na kututazama unakwama sana. Unatosema unakwama pakubwa. Cha kufanya ni kufika kwa Mama Sabrina Fashion kupendezesha chumba, sebule, muonekano uwe katika mandhari fulani hivi ya kuvutia, si ndivyo? Asante, uwe na nane nane njema sana kwa upande wako. Hii ni VOT Media, updates zote ziko hapa, taarifa zote za kimichezo pia unazipata kupitia VOT Media. Asante.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda Ni rahisi wajumbe.